Mganga, mbona katokea mwanangu?
Ndio hiyo dawa niliyokupa upulize ni ya kumvuta huyu mtoto.
Huyu ndio yule mtoto niliyomuokota. Niko tayari kumtoa kafara ili nipate mwanangu wa kumzaa.
Usijali, sasa ngoja nikuonyeshe.
Mganga, kila kitu kipo sawa?
Huyu mtoto sio wa kawaida. Ni mtoto.
Mke wangu,
Abe,
unafanya nini huko? Hi? Alafu mtoto mbona yuko chini? Wakati mazingira ni machafu haya. Eh?
nilikuwa nacheza na mtoto, alafu nilikuwa najiweka sawa, ndio maana nimemweka chini.
Mke wangu, ni nani ulikuwa unazungumza naye hapa?
Hamna, tulikuwa tunacheza cheza hapa. Hamna, sijaongea na mtu yoyote.
Kwa hiyo mimi sina akili vizuri.
Niko mwenyewe, si unaona mume wangu nilikuwa na mtoto jamani.
Okay, anyway. Mimi acha nitoke na mtoto, niingie kijiweni kwa washikaji.
Haya, basi leo hata mwenzio nitapumzika.
Kaka samani,
Bila samani.
huyo mtoto ni wako?
Yes, of course. Ni mziwanda wangu.
Jamani, nimempenda, ni mzuri. Naweza nikambeba?
Hapana. Macho yako tu yanatosha kumtazama, lakini hauna haja ya kumshika.
Hapana kakaangu, wala haitochukua muda mrefu.
Mbona unakuwa sio muelewa? Jaribu kunielewa basi. Haupaswi kumshika kwa sababu kuna sehemu na wahi.
Pete, naomba uachane na hayo unayotaka kuyafanya kwa sababu haya mambo hayakuhusu. Achana na yule mtoto.
Kwa nini unanikataza? Na kwa nini mmekuja kumficha mtoto duniani? Na tena kwa siri sana?
Haya mambo hayakuhusu. Ila ninachokuhimiza, kaa mbali na ile familia. Tusije tukagombana.
Haiwezekani. Nitahakikisha ninafuatilia mpaka nijue kwa nini huyu binadamu anaishi na huyu mtoto na wanaishi wapi, na nitahakikisha ninajua kila kitu.
Unajua sasa hivi Ydon ameanza kuchanganyikiwa. Maana amekuwa na fikra potofu. Eti anasema yule mtoto anaishi naye eti ni jini.
Atachanganyikiwa sana mwaka huu, maana mimi nikiongea naonekana mbea. Bora naye ndugu yangu umeliona hilo, ila mimi kuchukiwa mimi sishangai, maana hadi shuleni walimu walinichukia, mwisho wa siku akanifelisha.
Sasa Samundu, unavyozungumza hivyo unakosea. Kwa sababu sasa hivi haipaswi kumpa mtu lawama. Inatakiwa tukae chini tuzungumze ili tujue ndugu yetu tunamsaidia vipi au tunamsupport vipi.
Koma, mimi siwezi kumsapoti mtu mjinga, mtu chizi ambaye ashauriki mie. Mimi nishaongea sana Karijo, lakini kashindwa hata kulielewa huyo jamaa, sijui kabila gani wewe.
Tatizo lako Samundu, hujawahi kuwa msaada kwa kitu chochote kile. Bora pange kwa mkongwe au angekuwa Kudra. Yaani kidogo tungezungumza, tungejua tunamsupport vipi ndugu yetu. Ah, nisubiri nisepe bwana.
Hii kwa hiyo naona na mimi sifae. Sawa, haina shida. Mtanikubali tu, ipo siku.
Sasa mdada, mimi naomba nikuache mara moja. Nataka niingie hapo kijiweni kwangu, japo nikatengeneze kaliziki kidogo ili tuweze kupata chochote usiku.
Sawa, hamna shida.
Kuwa na amani.
Ila kaka samahani, nilikuwa naomba tuongee kidogo kabla haujaondoka.
Haina shida.
Kwanza mimi ningependa kukushukuru sana kwa msaada wako ambao umenipa, lakini pia kwa kunistiri. Unajua kwa nyakati hizi ni ngumu sana mtu kukuhifadhi nyumbani kwake, hasa ikiwa hakufahamu.
Ni kweli.
Ila nilikuwa na ombi moja. Kwa sasa ningependa niweze kwenda nyumbani, kwa maana naona kabisa nimeshakuwa sawa.
Mbona ghafla sana? Alafu umeshafikiria kuhusiana na usalama wako?
Najua usalama ni mdogo sana kwangu, lakini nimefikiria sana kuhusiana na wewe. Naona kama nakunyima uhuru wako, ukizingatia sijui chochote kuhusu wewe, labda kama una familia ama labda kuna kitu chochote ambacho kinafanya ukashindwa kufanya mambo yako kwa uhuru.
Ese. Sawa, sasa na mimi naomba niwe na ombi moja kwako. Hayo majibu kuhusiana na wewe kuondoka kwa sasa sina, ila naomba niende, alafu nikirudi nitakuwa na majibu sahihi juu ya hilo swala.
Sawa, hamna shida.
Wewe kuwa na amani. Sichelewe kurudi. Haya.
Samundu Santana.
Vipi baba?
Inakuwaje mzee?
Kama kawa. Hivi haya macho yangu au naota? Kwa shemeji ndo kwa kuachia hilo zigo lile kabisa. Hivi ndugu yangu wewe una akili kweli? Mwanaume rijali unakubalije kulea mtoto wa nje ya ndoa? Nishakwambia kabisa ndugu yangu Aidoli, huyu mtoto sio wa kwako. Tumia akili. Tupe huko. Hata nikuulize swali moja. Hivi ulivyotoka huko mtaani, watu hawajakusimamisha kukwambia mtoto hujafanana naye? Kwanza ikiangalia pua yako, wewe pua yako kubwa, huyu mtoto pua yake imepinda. Ha? Hata hujafanana hata kidogo rafiki yangu.
Hebu acha mambo yako. Siku moja moja sio mbaya nikitoka na mtoto kama hivi. Kwani ni vibaya? Kuna ubaya gani labda? Hebu acha mambo yako. Washikaji wako wapi?
Washikaji hawajafika hapa. Sema alikuja ule mshikaji mweupe wa Kalinyi yule. Nimekaa naye hapa kalizingua kaondoka. Sikia kwambia ndugu yangu, sitaki unikatishe. Leo niache niongee. Kwa tukio leo kuja nao hapa, mimi sijalipenda hata kidogo. Uwezekani ndugu yangu leo toto la nje ya ndoa. Ndugu yangu tumia akili. Mbona ufunguki? Yaani shemeji kakumiliki ndugu yangu. Kwa kwambia shika toto la mwanaume mwenzako tembee nalo. Na unatembea nalo unajiona baba mwenyewe. Kweli?
Mimi ndo naenda hivyo. Muda wote nikijisikia kurudi na kuja.
Sema wewe naye leo mechi umeipania. Kuna siku nyingine ukivurugwaga ukilaga vitu vyako unakuwaga unavurugu ujue wewe.
Mimi ndo nishamaliza hivyo. Yaani muda wote nikijisikia nakuja.
Noma, mimi sikupingi mama mtu.
Yaani ndugu yangu una nyota ya jela kabisa wewe. Huyu si mwanafunzi huyu?
Ah, baba. Mwanafunzi. Huo mzee mbamba wa sindano unashona mpaka maturubai. Baba huyo mtoto ana balaa. Wewe ana balaa zito mzee. Maana kuna muda ndani hapo niliichapa. Niliichapa mpaka imechanganyikiwa. Si nikajua nimemaliza unaambiwa. Kabidi ukasala kasi bwana. Pupu kule kwenye kenchi. Kaa hivi unaambiwa alafu. Ananivutia za hapa mzee. Ha! Mzee hapa ninavyokuambia pressure iko hivi. Yaani nikitoka lazima nikapige Pepsi kwa ajili ya kushusha.
Kama. Yaani kila nikikuangalia ndugu yangu, naona kabisa kuna mapungufu ambayo mwisho wa siku yatakukosti. Si umeelewa vizuri? Wewe umeacha kutembea na mishangazi. Umeacha kutembea na wale viburushuti wale videmu vyenye makalio vinini fresh tu, umeona hakutoshi. Sasa hivi watembea na hivi soswadu sasa. Oa.
Baba, alafu sasa umekuja kwenye pointi. Maana hivi si niko nakusubiri hata ningekuja kijiweni kule tungeongea vizuri. Acha hivi sasa, au acha wote uliowataja. Baba, kuna ngoma moja ipo mtaa wa pili pale. Shoti chesesi fulani hivi kamejaajaa kazeruzeru. Ako mzee wangu nikakamata tu pap. Ndoa baba naoa moja kwa moja. Natulia na zeruzeru wangu ninapokuambia. Jiandaeni kula mchele.
Ovyo.
Ehe. Vipi mwanangu, mbona sasa tena ghafla ghafla mwanangu, afu hata simu hujanipigia yani ghafla tu binivuge tu. Kwema?
Ndugu yangu, kwa ukwema sio kwema. Sio kwema kabisa. Mimi bwana mtihani.
Mtihani.
Kiufupi nimeokota mwanamke.
Ah, mkongwe. Hilo mwanangu ni bonge la mtihani. Au kama vipi wewe uishi naye tu? Zali hilo mzee wangu.
Kama. Yaani kiufupi mimi namheshimu sana yule dada. Siwezi kumkurupukia kwa lolote lile kwa sasa hivi. Na hata hapo baadaye. Si umenielewa? Na ndio maana nikaomba msaada wako wa mimi kumbonjia hapa.
Au kama vipi cha kufanya sasa? Wewe baadaye ukija tubadilishane. Wewe ulale hapa mimi nikabonyee kwako. Eh? Au sio mzuri mtu mwenyewe ndugu yangu.
Kwa kawaida tu.
Ndio maana najua hata wewe usingemwacha angekuwa fiskali. Sema sasa hapo mwanangu akijaribika kitu cha kufanya. Wewe mwanangu njoo. Mimi sikupingi kama unavyojua. Sawa? Wewe jioni hapa njoo bonyee mwanangu. Mimi nitakachokifanya tu nitachange shift zile. Wale wa usiku nitawaambia waje wa mchana. Wale wa mchana itabidi waje mchana tena kama kile kiswadu kile, maana kile kina mtindo wa kuja usiku kile. Sasa hivi nitakipiga marufuku muda wako kuja mchana. Mimi na ndugu yangu hapa ndani. Kwa kuwa na amani kaka. No disturbance, hamna bubu za aina yoyote.
Basi poa, mimi nadhani nitakuwa mgeni hapa baadaye.
Basi mwanangu hapa mimi inabidi niingie ndani hapa. Nikalioge ile janaba maana sijielewi mzee wangu.
Fanya hivyo ndugu yangu. Maana unanuka nguru hapo ulipo. Bwana. Poa.
Mbona kama unataka kutoka?
Ni kweli bwana. Ila unajua saizi ni usiku. Alafu kiangalia humu ndani tuko mimi na wewe. Sasa sio vyema sana tukalala humu ndani wakati nina uwezo wa kwenda kulala sehemu nyingine, alafu wewe ukapata uhuru wa kulala hapa ndani ukiwa peke yako. Lakini hiyo sio point. Unajua tangu nimekusaidia kukuleta hapa, Tumezungumza vitu vingi, lakini kuna baadhi ya vitu haukunipa majibu yake.
Unamaanisha nini?
Kwa mfano nilikuuliza jina lako, haukunijibu. Nilikuuliza unatokea wapi, hukunijibu. Pia nilikuuliza hata biashara au kazi gani unafanya, haukunijibu. Kwa hiyo nahisi kama huu ni muda mzuri sana wa kunifahamisha japo hayo mawili matatu ambayo nataka niyafahamu.
Nadhani kwa sababu tu sikuwa sawa, ndio maana nikashindwa kukwambia chochote kile. Mimi naitwa Jeni.
Jeni.
Mimi ni mkazi wa hapo Chamazi tu.
Kumbe ni hapo tu jirani.
Naishi hapo Chamazi Magengeni, ila shughuli zangu mimi ni mama ntilie.
Sawa sawa. Mimi nimefurahi kusikia hivyo. Na nimefurahi pia kuyafahamu ambayo nilitaka niyafahamu. Kiufupi mimi naitwa Abui Akili. Ila ni maarufu sana jina la Mkongwe. Yaani ukiniulizia Mkongwe, hata ukimuulizia mtoto mdogo anakuleta mpaka hapa nyumbani. Sasa dada Jeni, mimi naona nisipoteze muda sana kwa sababu muda umeshaenda. Nikuache wewe ulale hapa. Alafu mimi nitarudi asubuhi. Tutaonana.
Ila mbona mimi naona kama vile tunaweza tukapumzika tu wote hapa. Nafasi ni kubwa, naweza nikalala tu hata chini.